Asifiwe. Bwana asifiwe sana, mpenzi msikilizaji, mtazamaji, nakusalimia sana sana katika jina la Yesu. Naamini umebarikiwa. Naamini ya kwamba Yesu yuko pamoja nawe, amekusaidia, amekubariki juma ambalo limepita. Karibu sana, karibu tena katika mahubiri ya juma hili. Na naamini ya kwamba Mungu ako na baraka zako siku hii na pia kesho na kesho kutwa. Mungu ako na baraka zako. Hata kama waona vile kulivyo, tulia tu, kwa sababu Mungu yuko kazini, yuko kwenye enzi na anakuja kutubariki, anakuja kututoa kwenye shida na matatizo ambayo imekumba taifa letu la Kenya. Nimekuombea mpenzi mtazamaji, naomba tusije tukapatwa na shida na matatizo na magonjwa, na pia mauti isitupate. Kwa hivyo mimi na wewe tutatulia, tutakaa, tutaishi kwa sababu Mungu amepanga hivyo. Nimekuja kukuletea ujumbe wa Mungu ambao Mungu ameweka katika mawazo yangu, na ninajua ni ujumbe mrefu sana, unahitaji wakati mrefu sana, lakini nakuomba ukae hapo leo, kesho, kesho kutwa tutakuwa pamoja, na pia siku ya Sunday saa 4 tutakuwa pamoja. Nitakuletea mahubiri ya Kristo, tutakuja kuletea mawazo ya Kristo vile Mungu anavyotuwaza. Jioni hii ama juma hili ambalo linaelekea kukamilika, mpenzi mtazamaji, nimekuwa nikiomba Mungu, naye Mungu ameninenea kwa mambo kadhaa ambayo ningependa nikuletee jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini utabarikiwa sana, ninaamini utainuliwa sana. Kuna mambo mapya utajifundisha. Bado nakuahidi ya kwamba kuna mambo ambayo ninakusudia, kuna mafundisho ambayo ninayakusudia, ninayapanga bado nipate kukufundisha. Mbona mambo mengine inatendeka katika ulimwengu wa roho. Nitakufundisha hayo yote, lakini usijali, usijali kwa sababu nataka kutengeneza kile kitu kiwe kizuri ambacho nitakuletea kwa uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii nataka kukuletea ujumbe mzuri sana ambao uko katika kitabu cha Wagalatia, katika Agano Jipya, kitabu cha Wagalatia 1 na mstari wa 6, mistari miwili, mstari wa 6, wa 7. Mistari hiyo ndio nitakuletea mpenzi mtazamaji. Naamini ya kwamba utabarikiwa sana. Ambao ujumbe huu nimeupea kichwa ya kwamba ni lazima to strike other gods. Ni lazima to strike, ni lazima to smite other gods. Lazima tushambulie, lazima tugonge miungu. Na miungu hii ikishagongwa, ikishakorogwa, ujue kuna vile inavyofanya, kuna vile inasema. Kumbuka mahali popote Mungu aliko kuna miungu, na miungu inaposikia ya kwamba inashambuliwa, lazima zifanye mambo, lazima yalipize kisasi. Na kwa sababu ni miungu ambayo ina macho lakini haina uwezo wa kuona, iko na masikio lakini haina uwezo wa kusikia, iko na mikono lakini haiwezi kashika kitu. Miungu iko na miguu lakini haiwezi tembea, inategemea mtu aichukue ipeleke mahali fulani. Miungu ni kama vile mtu anaweza kujitengenezea kitu chake awe anakiabudu. Kando na Mungu wa mbinguni, kando na Mungu wa Israeli, kando na Mungu ambaye ameumba dunia mzima, kando na Mungu ambaye ameumba ulimwengu, Mpenzi mtazamaji, mtu anajitengenezea Mungu wake. Mungu anajitengenezea, mwanadamu anajitengenezea miungu ambayo haina uwezo. Kwa hivyo mtazamaji, nitakuletea neno la Bwana na kwa urefu, kwa uzito ambalo utalielewa sawa sawa. Biblia imesema, Paulo anasema katika Wagalatia 1 mstari wa 6 anasema, nastaajabu. Kustaajabu ni kushangaa. Nastaajabu kwa kuwa mnawacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. 7 nasema wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Ndio maana nimekuambia nataka kukuletea ujumbe ambao unashambulia miungu. Kuna mambo nitakuwa nikiyapitia ambayo hayatakuwa ya furaha kwa wengine, lakini kwa sababu hizi ni siku za mwisho, ni lazima tuweke injili sawa sawa. Tusipoweka maneno sawa sawa, kwa sababu kila kizazi Mungu hajamaliza kizazi na akose kuwa na shahidi. Lazima awe na mshahidi mmoja. Lazima awe na watu kadhaa ambao watakaosalia kwa sababu ya kushikilia injili ya kweli. Na ndio maana nimekuambia mambo yale nitakayoongea aidha leo ama kesho hayatakuwa ya furaha, hayatakuwa ya kupendeza kwa wengine. Lakini mpenzi mtazamaji, lazima mambo haya tuyaweke vizuri sawa sawa, ili neno la Kristo lisije likawekwa maji na watu, kwa sababu hata sasa tayari lishawekwa maji na watu. Na hayo mambo ndio tunataka kuzuia. Ni heri tukose pesa, ni heri tukose marafiki, ni heri tukose watu wa kusimama nasi na kutuambia mmefanya vizuri, mmeongea vizuri. Neno la Kristo liko na uzito wake. Neno la Kristo liko na shida zake. Neno la Kristo liko na mzigo wake. Kwa hivyo mambo yale nitakapoyaongea hapa yataleta uzito tatanishi kwa wengine. Ukishajua ya kwamba, ukishasikia ya kwamba wewe unashambuliwa, unastahili kuelewa vizuri ya kwamba hauko katika laini moja na Kristo. Kama uko laini moja na Kristo utakubaliana na mimi, lakini kama hutakubaliana nami inaonekana kana kwamba umeshika laini nyingine. Lakini sitakubaliana nawe kufuata laini ambayo ungependa mimi niifuate, nitoke katika neno la Kristo. Paulo anasema nastaajabu kwa kuwa mnaiwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Nimekaa na kujiuliza mimi mwenyewe, mbona mtumishi huyu wa Mungu mwenye kuandika vitabu mingi namna hii ameandika na hakuandikia watu wale wengine? Alipofika katika kanisa la Kristo katika maeneo haya, katika region ya Galatia, alizungumza kwa sababu aliona vile Wakristo wamekamatwa. Wakristo, neno la Kristo limewekwa, limepigwa chenga. Watu wanataka kutoka katika utakatifu na usafi wa Mungu ambao Biblia inasema ukisha ukosa hakuna kuona mbinguni, hakuna kuingia mbinguni. Paulo anasema nashangaa kwa sababu watu vile Kristo tulipokuwa tunahubiriwa, tulikuwa tunajulishwa ya kwamba Kristo bado yuaja, na tulikaa na tulisubiri. Kristo hakukuja nyakati zile, enzi zile tulikuwa tunahubiriwa, na hata sasa tunahubiri injili ya kwamba Kristo anakuja, kwa sababu watu wameona vile Kristo amekawia kabla ya kuja.
Wameshaondoka katika ukweli, wameshaondoka kwenye kiti cha usafi na utakatifu, wameshaondoka katika ule ukweli, wameingia katika njia ya kufuata uongo. Na kufuata uongo, mpenzi mtazamaji, mwenye kuleta ujumbe na mwenye kuletewa ujumbe, hakuna mwenye kuleta ujumbe anajua, anafahamu ya kwamba yale mambo anayoyaongea si ya ukweli, lakini kwa sababu siku hizi watu hawataki ukweli, wanapenda kudanganywa. Watu wengi wanafuata, wanakosa kujua ukweli, wanakosa kuelewa, kwa sababu tumewaachia wale ambao wanatuletea injili, wale ambao wanatuhubiria, tumewaachia ili wapate kuja kutuambia, kutuletea ujumbe. Lakini wewe hauna habari ya kwamba ujumbe ambao unapewa si wa ukweli, kwa sababu umekaa tuli nyumbani unataka kuletewa ule ujumbe na hauna hakika kana kwamba ni wa ukweli. Ndio maana nimekuambia nataka kushambulia miungu ambayo inaleta mafundisho ya uongo. Nataka uelewe mpenzi mtazamaji, kuna wale ambao kama umeshasoma soma vitabu kadhaa, wale ambao wamejua wana mambo ya masomo, ama watu ambao wamesoma kuhusu pesa, wale ambao unaona wanafanya pesa, wanafanya kazi katika benki, wao wafundishwi kuhesabu pesa ambayo si halali, wanafundishwa kujua pesa ambayo ni halali. Lakini hakuna semina ambayo anapelekwa kujua pesa ambayo ni mbaya. Zile pesa amefundishwa kuhesabu ni ile pesa genuine. Na kwa hivyo akishazihesabu zile genuine money kwa wakati mrefu, wakati atahesabu pesa ambayo si mzuri, mikono yake imezoea pesa mzuri. Mpenzi, nataka nikueleze, kuna pesa ambayo ni halali, kuna genuine pesa mzuri. Nao vile vile wakati unaona kuna 1,000 ambayo ni genuine, unastahili kujua kuna ingine ya miigizo inafanana na ile ya ukweli. Kwa hivyo ukiona kuna genuine money, kuna fake money. Unastahili kuelewa ya kwamba kuna wachungaji ambao ni wazuri, genuine pastors, genuine ministers, lakini kuna watu wengine ambao pia nao ni fake, wanafanana, wanaleta injili kana kwamba ni nzuri, anavyokuambia, anavyokutabiria, unadhania ni injili ya kweli, kumbe anataka kukamata mawazo yako. Ndio maana nimekuambia haitafurahisha watu wengine, lakini lazima tulete injili ya kweli. Lazima Kristo alainishe kanisa, lazima Kristo aondoe magugu. Lazima wakati wa hao watu wanapohesabu ile pesa mzuri, akishapata ile mbaya anaiweka kando, anahesabu tena, anaiweka kando, kwa sababu mikono yake, vidole vyake vimezoea kuguza ile pesa ambayo ni halali. Akishaguza ile ambayo si halali, anaiweka kando. Mpenzi mtazamaji, tumepanga laini katika mikono ya Kristo kwa sasa. Ndio maana unaona hiki kisanga kimetokea. Kuna watu watawekwa nje wanaohubiri injili mbaya, wanaohubiri mahubiri ya uongo, wanaopotosha kanisa, ambao wamekosa, wamekataa kukaa katika laini ya Kristo, ambao wamekataa kukaa katika mpangilio wa Bwana. Wamechukua kanisa, wamefanya kanisa liwe chombo ambacho hakipendezi katika dunia. Mpenzi mtazamaji, si wote ambao ni wabaya. Kuna watu ambao ni wazuri, kuna wachungaji ambao ni wazuri. Sitaki kupigana na kazi na wachungaji, lakini kama wewe ni mchungaji na kazi yako ni kuandaa kanisa, ninakwambia ukweli, janga hili likisha kwenda kuondoka, kuna watu wataondoka na hili janga. Hata kama mimi sihubiri injili ya kweli, mimi niko tayari Kristo aniondoe katika kanisa, kwa sababu kanisa ni mke wa mwenyewe, kanisa ni mke wa Kristo. Sisi ni kuchukuliwa, tumechukuliwa tupate kuihubiria, upate kuambia kanisa ukweli. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu unayenitazama, ni lazima uongee ukweli, ni lazima uhubiri injili ambayo ni kweli. Niambie mpenzi mtazamaji, Kristo anasema katika kitabu cha Mathayo, sikiza hii mpenzi mtazamaji, na usitoke pale kwa sababu hapo tutazingatia sana. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wake wa ngoja tu mpenzi mtazamaji, ndiyo mstari wa 28, Biblia inasema njooni kwangu Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Biblia inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Kristo anasema tujifunze kwake. Pastors, bishops, nisikize, reverends, makasisi, nisikieni, kwa sababu Kristo amesema njooni kwangu mjifundishe. Anasema tujifundishe naye. Nao kanisa pia washirika lazima tujifundishe na nani? Na Kristo. Na kwa nini watu wa pale Antiochia walisema ya kwamba mitume hawa wanafanana, waliwaita Wakristo kwa sababu Antioch ndipo watu wa Kristo waliitwa Wakristo mara ya kwanza, kwa sababu walitazama maneno ni kama ya Kristo, mienendo ni kama ya Kristo, matendo ni kama ya Kristo, wakaitwa Wakristo. Kwa hivyo Kristo anasema mjifunze kwangu, tunastahili kujifundisha na Kristo. Now my brother Bishop, niambie wewe unayenitazama, kasisi niambie unayenitazama, pastor niambie unayenitazama, mtenda kazi katika kazi ya Kristo, wewe unayenitazama niambie, umejifundisha na nani? Niambieni wa Kristo wenzangu, ni wapi Kristo alifanya, alitengeneza? Ni wapi Kristo alipea watu maji? Ni wapi Kristo aliuzia watu vifagio na mafuta? Ni wapi? Niambie mpenzi mtazamaji, maana nimekuambia niko hapa kuguza miungu isiyofaa, mambo na mafundisho yasiyofaa ambayo imepotosha mwili wa Kristo, imefanya kanisa lionekane kana kwamba ni chombo kisichofaa. Tumejifundisha na nani? Kwa sababu ninaposoma katika Biblia vitabu vinne vya kwanza, Matthew, Mark, Luke and John, imenifundisha kuhusu maisha ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Niambieni mpenzi mtazamaji, wewe ambaye uko na hii tabia ya kuuzia watu mafuta, niambie ni wapi Kristo aliuzia watu mafuta na akawaambia usipoona mafuta ukiona mafuta ambayo haina picha kama yangu, ujue haya mafuta si original. Niambie, ndio maana nimekuambia nitakuguza, utaumia, utaona kana kwamba niko kinyume chako. My brother, my sister, mimi siko kinyume chako, niko katika neno. Msema jifunzeni kwangu, jifunze na Kristo. Alifanya namna gani? Kristo alikuwa anapeana bure, nasi twastahili kupeana bure. Kristo hakuna mahali ameuza kifagio, my brother, hakuna mahali Kristo. Naposoma vitabu zote nne sijapata mahali Kristo anaongea na mashaitani. Unaweza kuniambia kuna mahali aliongea na Rijo, na ni kweli na aliongea, lakini katika kipindi hicho kutoka hapo kwingine wapi ameongea nayo? Wanafanya sarakasi na mashaitani wapi? Ni wapi Kristo alichukua maji akaitengeneza kapea watu na chupa, nendeni mwage katika nyumba? Ni wapi? Mmejifundisha kwa nani? Kristo amesema mjifundishe kwangu. Ninaposoma vitabu hizo nne sijapata mahali ambapo Kristo ananywesha watu mafuta, sijawahi ona. Ukiona mpenzi mtazamaji, nitakupea nambari yangu ya simu, utaiweka hapo, niambie soma hii, nijue ni mimi sisomi Biblia, nijue ya kwamba Kristo alipea watu mafuta wakunywe, akawa wengine amewapaka mwili mzima. Ni wapi mpenzi, mniambie? Kama ni Kristo tutamfuata, lazima mambo mengine yawachwe. Lazima kama tunafuata neno, unless brother my sister uwe na Bible yako, lakini kama ni ile ambayo tunasoma ulimwenguni kote, lazima tufuate Kristo, lazima tuongee kama Kristo, lazima tukae kama Kristo, tumfuate Kristo. Paulo alisema follow me as I follow Christ. Na nyinyi mpenzi mtazamaji, wewe unamfuata nani? Hii mambo imetoka wapi? Sina hakika iko kwa Kristo. Ndio maana nimekuambia niko tayari kuguza, kugonga miungu mingine, na najua nikishagonga miungu mingine nitapata jumbe mingi za kusema na wainukia. Mpenzi, sina shida na wewe, lakini niko na shida na yale mafundisho yasiyotoka kwa Kristo. Kristo amesema jifundishe na mimi, mjifunze kwangu. Tumejifundisha na nani? Kujisema tujifundishe ni kusema tukae katika meza ya mkufunzi wetu, tumtazame vile anavyofanya, tufanye hivyo, vile anavyoongea tuongee hivyo. Mpenzi mtazamaji, niambie basi, ni wapi hapa Kristo ameweka mchanga katika makaratasi na kuuzia watu kama tunajifundisha na Kristo? Niambie ukweli. Wewe unayenitazama na kuambia, huenda ikawa nitahubiri kinyume chako. Niambie ni wapi Kristo katika Biblia kusudi ujifundishe naye.
Ni wapi hapa ametengeneza chupa, ameweka mafuta, anauzia watu, anaiweka kwa matatu, inapata watu mpaka mahali mtu aliko? Niambie mpenzi mtazamaji, wewe msomi wa Biblia, kama tunafuata Biblia ya kweli, niambie ni wapi Kristo ametoa watu nyoka kwa tumbo? Niambie ukweli, wewe unayenitazama, niambie ni wapi Kristo ametoa watu mende katika mawazo? Niambie ni wapi, kwa sababu wewe ni msomi wa Biblia. Amesema jifundishe kwangu. Kama tutajifundisha na Kristo, lazima hii tabia ikome. Ndio maana nimekuambia kama tuko katika kipindi cha Kristo, ni lazima watu wengine waondolewe. Yes, kuna watu ambao wameichukulia hii ni kama mali yao, lakini kama vile umeona mahoteli zimefungwa, kama vile unaona maduka zingine zimefungwa, hata sasa kuna makanisa itafungwa kwa sababu hawahubiri injili ya kweli. Hivyo ndivyo mpenzi nakwambia. Ndio maana nimekuambia injili hii itakuwa moto kwako. Nyingine utasikia haitakupendeza. Mwingine anaangalia anasikia huyu naye anasema nini, wengine watakomenti vibaya. Niko tayari. Lakini kama unataka kunikosoa, nikosoe, uniambie Kristo alifanya hivi. Maana amesema jifundisheni kwangu. Paulo alisema namna gani mahali ambapo tumesoma? Amesema na staajabu kwa sababu ya vile mnavyotoka kwa haraka katika injili ya kweli. Kwa hivyo nao Wakristo kwa sababu hawataki kujisomea Biblia, wanakaa pale wanisikilize, na ni vizuri. Lakini kama utakaa pale nikupotoshe, mpenzi mtazamaji, mbona unanisikiza na ili hali ninakupotosha? Kama nakwambia mzee wako sio huyo mzee mnayekaa naye sio your husband, niambie ukweli mahali Kristo aliharibu boma ya mtu. Niambie kama mchungaji anaweza kukuambia mahali ambapo umekaa for 20 years, anakuambia huyo sio mume wako, huyo sio mke wako. Fikiri vizuri mpenzi mtazamaji, fikiri vizuri, maana huyo sio Kristo wa ukweli. Unastahili kujua huyu mtumishi wa Mungu ananidanganya, maana kama Mungu alikuwako na hata sasa yuko, kwani huyu Mungu amechelewa kiasi gani? Amegojea nikae mpaka miaka 20? Kwani Mungu alikuwa amelala ndio sasa anaamka, amepata mimi nishaolewa miaka 20. Mtumishi naye anakuja na kuambia huyo sio bwana yako, huyo sio bibi yako. Mpenzi, unastahili kufikiri vizuri. Tutakapokuwa tunasoma soma, mpenzi mtazamaji, nitakwambia kuna mambo ambayo unastahili kutumia roho, mengine unastahili kutumia mawazo yako. Kama nakuja nikwambie, mpenzi, niambie ni wapi Kristo ameibia mali mtu mali yake? Ni wapi? Na wewe ni msomi wa Biblia. Amesema jifunzeni kwangu. Kama wewe ni unasoma Biblia ya kweli, mbona mnapotosha watu wa Mungu? Mbona mnapotosha wamama? Mbona mnapotosha wazee? Na Biblia inasema mwenye kupotosha mmoja wao utawekwa jiwe shingoni. Mambo yako bado. Lazima tukome hii tabia, na kama hujasikia kutoka kwa Mungu, wacha kujizoea na kusema ati nimesikia kutoka kwa Mungu. Unataka kusema na mio kusudi anayekusikiza naye apate kuogopa na kujua ni Mungu amesema. Hii mambo ya kushtua watu utawacha. Tutawacha mpenzi mtazamaji. Lazima wewe unayenitazama hiyo utawacha, kwa sababu si vyema. Kama wewe unataka kujifundisha na Kristo mwana wa Mungu, lazima ukae chini ujiulize. Maana mimi siwezi kukusikiza kama naweza nikipima yale maneno unayoongea niangalie kwa Biblia nikose, sitakusikiza. Nawe mshirika unakaa pale, mtu mzima mwenye akili unakaa pale na kusikiza mtu ambaye unasikia kabisa anakudanganya. Anakuambia hapo unapofanya kazi Kristo hataki ufanye hii kazi. Umedanganywa juzi, Kristo anakuja April 12. Wewe hauna akili. Biblia inasema vizuri ya kwamba hata malaika hawajui, hata yeye mwenyewe hajui siku atakayokuja. Unakaa hapo unisikize na kuambia Kristo atakuja April 12. Uko na shida, kuna matatizo. Leo tunagonga miungu ambayo haitaki kugongwa. Injili ambayo ndio injili ya kweli. Biblia inasema tujifunze na Kristo. Amesema jifunzeni kwangu. Wewe ambao unadanganya watu, Kristo atakuja siku fulani. Kristo anasema atakuja, dunia itakwisha siku fulani. Mlikuwa naye wapi? Ulimsikia wapi akisema namna hiyo? Siku imepita, tumeendelea siku nyingine. Alafu siku ikipita unasema ati Kristo aliongea na mimi akaniambia amehairisha. Wacha uongo bwana. Uongo, waongo wote na malaya na mashaitani na mbwa watawekwa kwenye jehanamu.
Amesema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Ile mambo mnaona na sarakasi na vituko na drama mnazoona kwa makanisa, soma Biblia uniambie umeipata wapi. Mimi nimesoma hiyo vitabu zote, sijawahi kuona mahali Kristo anasema weka udongo hapa. Hii kama unataka kunyakua hii unatoa ngiri 5. Sijawahi kuona kama unataka kaploti kidogo unaleta ngiri 2. Sijawahi ona. Unless kuwe na Biblia nyingine imetokea. Sijawahi kuona mahali Kristo anafanya mieleka na shetani. Sijawahi ona unless kuwe na Biblia nyingine imetokea. Lakini ile nimesoma sijawahi ona na hakutakuwa. Lazima tukomeshe hizi sarakasi na vituko kama tunataka kanisa isimame kama chombo cha Mungu. Na ndio maana ukienda mahali popote ukisema wewe ni mchungaji, wewe ni pastor, watu wanaona kana kwamba ni shetani amesema, ni shetani ameongea. Ni kwa sababu kanisa inaonekana kana kwamba ni chombo kisichofaa. Kristo yuko tayari kuja kusafisha. Huyu biharusi ataoshwa. Mpenzi mtazamaji, niambie, mimi ushaenda katika harusi kama mimi nishaenda mingi, uniambie ni biharusi mgani huyu anayekuja katika sherehe ya harusi na nguo chafu? Huwa anaoshwa. Tunaanza kuwaosha kutoka Thursday, tunawatengeneza, tunawarekebisha mpaka siku ya Saturday anakuwa msafi kabisa. Kanisa la Kristo ni mke wa Kristo, ni biharusi wa Kristo. Anakuja kutengenezwa, ameandaliwa kabla aingie katika mahali panapofaa. Siku ya harusi lazima atengenezwe. Wachana na mke wa mwenyewe, wacha kusumbua familia mwenyewe. Kristo ako na kanisa na kanisa ni mke wa mwenyewe. Mpenzi mtazamaji, sijui unanichukulia namna gani. Sina shida na mchungaji yeyote, lakini kama utasikia unaumia, ni lazima kuweka wewe mwenyewe uko na shida. Kama umefanya yale mambo tunasema hapa na utavumilia kabisa kunipinga, pinga na neno uniambie ninafanya hivi kwa sababu ya hii. Wengine wanasema katika Second Kings kuna vile katika Second Kings chapter 4 kuna yule mama ambaye aliambiwa na Elisha, nenda uuze hii mafuta. Na wanasema kwa sababu yule mama aliambiwa nenda uuze mafuta. My brother, my sister, nionyeshe katika New Testament ni wapi ambapo mafuta imeuzwa na mtu fulani. Nionyeshe New Testament, nitakubaliana na wewe. Wewe tuache hiyo vituko, wacha sarakasi mpendwa. Kristo lazima ahubiriwe vile alivyo, si kudanganya kanisa. Mambo ya sarakasi na vituko hiyo imekwisha na imepitwa na wakati. Jifunzeni kwangu. Kristo angekuwa wa kwanza kupaka watu mafuta na upako wa mafuta huko hata katika makanisa na iko katika Biblia, lakini kunywesha watu, hiyo ni yako, hiyo ni interpretation yako na sijaiona mahali kwa Biblia. Jifunzeni na Kristo. Niambie ni wapi umesoma hizo zote, lakini najua utaumwa, najua na nitakupea namba ya simu utaniandikia ujumbe, na kama utanipinga unipinge na Biblia. Maana tunataka kanisa la Kristo liwe. Si lazima tuishi kwa sababu ya pesa. No, tutaishi kwa sababu ya usafi na utakatifu wa Kristo. Kuna mwandishi alisema, akasema si kwa sababu ya nguvu wala uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Na ndivyo hata tulipokuwa makanisa ilipofungwa tulitangaza, tukasema tunaweza tukaishi. Watu wanapoona pastors wanazunguka, wanafikiri tunaenda kutafuta pesa zao. Please, hiyo mambo muache. Tunaishi kwa sababu ya Mungu. Mungu ndiye anatusaidia. Kwa hivyo Paulo alisema watu wanatoka kwa haraka sana katika mafundisho ya kweli. Mafundisho ya ukweli verse 6 Paulo anasema ninashangaa, ninastaajabu kwa kuwa mwacha upesi. Watu wanawacha upesi. Kumbuka vile ulivyokuwa unanyenyekea ukiwa mdogo, ulikuwa unasikiza ujumbe wa ukweli. Watu wametokea, watu wanaenda kwa soko wanasema wametumwa na Mungu. Mwingine anasema ni nabii, na ukimwangalia hata vile amevaa si nabii.
Ukimwangalia vile anavyoongea, si nabii, anahubiri, ana misinterpret neno la Bwana. Wanasiasa wana misinterpret neno la Bwana. Wapenzi, lazima neno la Mungu liheshimiwe. Watu waache vituko, watu waache sarakasi, ujue ukweli. Neno la Mungu limejaa ukweli, limejaa nguvu ukilihubiri na ukiliweka inavyofaa, ipasavyo. Neno la Mungu na ukweli linajitetea. Mungu hastahili kutetewa. Neno la Mungu linajitetea lenyewe. Kwa hivyo watu wanaacha, unaposikia kuna nabii fulani anahubiri kwa soko, unakimbia pale. Unaposikia nabii anahubiri kule kwingine, unakimbia pale. Lakini wewe unafikiri neno la Mungu anaongea, kumbe jamaa anajitetea. Mpenzi mtazamaji, lazima neno la Mungu liachwe lijitetee. Neno la Bwana lijitetee lenyewe. Hakuna mahali neno la Mungu lastahili kutetewa. Neno la Mungu linajitetea wenyewe, liko na nguvu na uwezo wa kujitetea. Kwa hivyo si hakuna haja tufanye vituko na tufanye sarakasi. Wengine wanajua kwa sababu watu wanawacha kwa upesi. Ukiingia kwa kanisa kuna kile ambacho kiko katika mawazo yako. Pastor akiniita pale kuniwekelea mkono kutatendeka hivi. Mpenzi mtazamaji, hizo ni sarakasi zako, hizo ni mambo yako. Lakini kuna vile neno la Mungu linafanya kazi. Si lazima uwekelewe mkono usikie jambo limekuja katika mawazo, hapana. Tafsiri neno la Mungu ipasavyo. Amesema mnatoka kwa upesi, mnawachwa kwa upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Kwa sababu wokovu ni neema. Wokovu si kazi. Si kusema ati kwa sababu ulizaliwa na baba na mama, na baba alikuwa pastor na your mama alikuwa pastor ama deaconess, unasema mimi sistahili kuokoka kwa sababu wazazi walikuwa wameokoka. Hapana mpenzi mtazamaji, wokovu unaostahili hapa si wa wazazi, ni wako. Ni neema, si kazi. Si vile umeenda kanisa miaka mingi, si vile umefanyia Mungu kazi, si kuwa chairman wa miradi ya kanisa ati ndio utaokolewa. Hapana, ni kwa sababu ya neema. Neema ndio inafanya mtu aokolewe katika jina la Yesu. Anasema na kugeukia injili ya namna nyingine. Injili ni mingi mpenzi mtazamaji, na mmeziona watu wanakufanya vituko na sarakasi. Amesema ametumwa na Mungu, anakuja kwako anawekeza manyoya ya kuku kwako, anasema ati nimeonyeshwa kuna mifupa mahali fulani. Hizo ni sarakasi, ni mashaitani au ni waganga. Unafikiri ni Mungu na unanyenyekea pale, anakuambia ati Mungu amesema, Roho anasema upeane ngiri 5. Kwani hizo ngiri 5 hauna kazi nazo? Unapea mtu anaenda kukula na mkewe na watoto, unawachwa hapo shida tupu, na umekopa pesa ya wenyewe unaenda kulipa. Wacha kudanganywa, wacha kusikiza mahubiri ya uongo. Watu wameondoka kwa sababu hawataki kujitafutia ukweli. Wewe mama unayenitazama, umeshadanganywa. Mama fulani alidanganywa na mtu mahali fulani, aliposhuka tu gari akaitwa kwa jina na akaambiwa, saa Mungu ananionyesha kwa M-Pesa uko na 3,000. Na mama zilikuwa kwa M-Pesa 3,000. Akaambiwa Roho amesema unitumie hizo 3,000. Naye mama akatuma hapo kwa huyo mnyang'anyi. Kutoka hapo yule mama alitaabika maisha yake yote. My friend, kama ni Mungu, Mungu hakuitishi pesa zako. Mungu ni tajiri. Mungu ni mtajiri mkubwa. Ndiye ameumba dunia mzima. Amesema katika kitabu cha Zaburi, yeye ndiye mwenye dunia na mali iliyoko katika dunia ni mali yake. Na mahali fulani katika Zaburi amesema hata nikihisi njaa siwezi nikakwambia. Ndugu mpenzi mtazamaji, hakuna mahali ambapo unaweza kuita Mungu lunch mkule pamoja ushibishe yeye. Hapana. Mungu akiwa na njaa hawezi shibisha yeye. Mungu ni mkubwa mwenye dunia. Mungu ni mkubwa, amejaa kila mahali. Wewe ndiyo mwenye kuhitaji msaada wake. Asante kwa kunitazama. Kesho niko hapa kuendeleza ujumbe huu, kugonga other gods, to smite other gods. Kesho nitakwambia mambo fulani ambayo hauyajui. Na ndio maana nimekuambia hiyo injili nimehubiri namna hiyo, nitahubiri hata kesho na kesho kutwa, kwa sababu ninajua iko kinyume na watu wengine. Lakini kama ni ukweli, hubiri ukweli. Kama ni uongo, itakuwa uongo. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mzuri. Ninaitwa Askofu Maina. Mungu, naombea mpenzi huyu katika jina la Yesu ambaye amenitazama dakika hizo 30, namuombea amani katika jina la Yesu. Mpatie ufahamu wa neno, mjulishe mambo ambayo amejionea siku hizi katika enzi ambayo tumekaa miaka ya 90s Kutoka miaka ya 90 kuja 2000, 2000 mpaka 2010 kumekuwa na udanganyifu mwingi sana. Bwana, okoa wapenzi hawa kwa jina la Yesu. Mimi nimekuombea na nimekubariki. Uwe na usiku mzuri.